Halo, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois, niukaribishe tena. Leo nitafundisha ni jinsi gani ya kuharibu au kuharibu mipango mibaya iliyopangwa juu yako. Utafanya vipi kuharibu mipango mibaya iliyopangwa juu yako? Na nilipigiwa simu moja, kuna mtu alikopa pesa mahali fulani. Baada ya kuwa amekopa pesa mahali fulani, akashindwa kurejesha zile fedha. Sasa yule mtu ambaye aliyemkopesha akawa anamtishia mambo mengi sana huyu aliyekopa pesa. Akaniambia, Lois, yani hapa ndipo hata nyumbani kwangu silali, sifanyi chochote, yani narudi nyumbani saa 6 usiku naondoka saa 10 alfajiri ili kumkwepa tu huyo mtu. Basi yule jamaa alichofanya akaamua kumpeleka mahakamani, kuandika summons ya mahakama. Kama nipigia simu sasa mimi huyu ambaye anadaiwa, akaniambia, Lois, naomba unisaidie. Nikamwambia ukweli huna uwezo wa kumlipa. Akasema ni kweli. Mpendwa mtazamaji, unapomkopesha mtu pesa, nishafundisha, ziombee zirudi mara 1000. Kwa sababu ukimkopesha mtu pesa usitegemee hata kurudishia kwa 100%. Wengine huwa wanashindwa kuzirudisha. Kwa sababu itategemea na wewe umezitoa katika energy gani, una nguvu gani iliyoko ndani yako. Labda una nguvu kubwa ya kupata pesa, lakini unayempa pesa huenda energy yake ni ndogo, hana uwezo wa kupata pesa zile kuzirudisha. Sasa utatakiwa ufanye kitu kifuatacho endapo mtu amekusudia ubaya, amekusudia kupeleka mahakamani, amekusudia kutenda mambo yote mabaya, na hata kama tayari ameshayafanya, tunaweza tukayaharibu ama yakarudi kwake ama tukayaharibu. Hii tunaharibu mipango uliyopangiwa mibaya. Kuna mtu mwingine amepanga kuuza nyumba yako kwa sababu anakudai. Kuna mwingine atakupeleka mahakamani. Kuna mwingine atakuja kuchukua vitu nyumbani kwako. Sasa utafanya remedy ifuatayo. Utachukua maji ya asili. Huwa nawafundisha maji ya asili. Maji ya asili, maji ya mvua au maji ya kisima au maji ya mto unaotiririka, sio mto uliotuama, unaotiririka, au maji ya baharini. Lakini namba moja kabisa huwa ni maji ya mvua. Maji ya mvua, yani maji yalikuwa hayajatumika kwa chochote, hayajasafishwa, hayajakutana na uchafu wowote. Utachukua maji ya mvua, jaza glass kama hii, halafu utayaweka ndani kwenye glass, yalale wazi hivi hivi. Unaweza kupulizia tu pumzi ya uhai kidogo ya kwako mara tatu, yaache ndani yalale, usiyafunike, yaache wazi. Chukua jioni saa 1, yaweke ndani, yaache wazi. Weka sehemu ambayo wadudu hawatagusa kama panya, paka na kadhalika. Halafu asubuhi amka saa 10 alfajiri. Tunaharibu sasa mipango ya mtu anayekufikiria mambo mabaya. Amka saa 10 alfajiri, utachukua mkaa kama huu, uwashe upate moto kabisa, uwe wa moto. Halafu utachukua na limao kama hii. Kama uko kwenye sehemu utapata limao au ndimu, asubuhi saa alfajiri ikamlie ndani ya haya maji, alafu katakata vipande vidogo vidogo ya haya makapi yaliyobaki, weka humu. Utachukua na chumvi ya mawe, sea salt, weka. Halafu huu mkaa ukishashika moto sasa, asubuhi hiyo jitahidi uamke mapema saa 10 hapo alfajiri. Ukishashika moto, kama unasema siwezi kuwasha jiko la mkaa na jiko la gesi, kwa hiyo mwenye jiko la gesi chukua, washa jiko la gesi afu weka huu mkaa kwa dakika 5 pale, utashika moto dakika 5 mpaka 10 utakuwa na moto kabisa. Halafu utasema ubaya wote uliokusudiwa kwangu na fulani na kundi lake, labda kama wameungana au ni mtu mmoja, au una tatizo naye lolote, awe mume wako au mke wako, labda mlishaachana, amekusudia kufanyia kitu kibaya. Hapa tunaharibu sasa, apuuze vitu alivyotaka kufanyia. Nina uzima kama nitakavyouzima huu mkaa ndani ya maji kwa nguvu ya chumvi na kwa nguvu ya limao. Kumbuka nisha kufundisha limao ina nguvu ya kulipiza. Malipizi. Kwa hiyo itategemea energy alionayo kule, aidha anaweza kumlipizia akapata na yeye kesi ya vile vile anataka kukupatia. Halafu chukua mkaa ukiwa unawaka hivyo hivyo, dumbukiza ndani ya maji. Baadaye ule mkaa utachemka, hasa unavotoa moshi, anza kumtaja yule mtu, yaani kule anachemka ndani ya maji ule mkaa. Anza kumtaja yule mtu. Kama hivi moshi kama hivi mkaa unavochemka, kwa nguvu ya huu moto unavochemka, Ndivyo moyo wako uchemke, usinifuatilie tena maisha yangu, usinipeleke mahakamani, ulipuuze kila kitu chako ulichofanyaje, ulichonikusudia. Utaacha ya maji mpaka yapoe. Huku unaendelea kunuia mpaka mkaa uache kuchemka. Nuia vitu ambavyo nataka huyu mtu labda asikufuatilie au chochote, asikufanyizie, asikupige, yaani asikuzuru, kwa kifupi asikuzuru wewe na familia yako. Halafu yatakapopoa haya maji, jimwagie maji mwili mzima. Sasa kama unataka kuoga unaweza ukaoga kabisa, halafu chukua haya maji jimwagie mwili mzima. Sema naiua hii kesi, naua ubaya uliokusudiwa kwangu. Na siku ya pili rudia hivi hivi, na siku ya tatu rudia hivi hivi. Halafu kumbuka unapochoma uwe kwenye mlango, mlango wa kuingilia ndani, mlango mkubwa, saa 10 alfajiri. Kama unaishi nyumba za kupanga basi choma karibu na mlango wako, lakini kama uko kwako choma karibu na mlango wako. Unaona? Fanya hii remedy karibu na mlango wako. Basi huyu mtu moyo wake huko aliko utapuuza. Ata basi ngoja tu nimwache, ngoja tu nimpuuze. Utajimwagia siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, ila usijimwagie ikiwa ya moto hivi, subiri yapoe. Baada ya siku 3 hii kesi na huu ubaya wote uliokusudiwa juu yako utakuwa umeisha. Kumbuka ni limao, chumvi ya mawe, maji ya asili pamoja na mkaa wa moto. Naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii hatubagui dini ya mtu. Kikubwa uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, uwe ni Mbudha, amini tu sheria ya nguvu za ulimwengu. Hivi vitu viliumbwa na Mungu kabla hata wewe hujaumbwa. Yaani Mungu aliumba kwanza dunia, afu akatuleta binadamu ili vitusaidie. Kikubwa uvitumie kwa faida yako mwenyewe. Unaona? Basi mpendwa mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids. Dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Matatizo yote ya kizazi, ugumba, maumivu makali ya hedhi, kansa ya kizazi, hatua ya kwanza, matatizo ya tezi dume kwa wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, inashuka inakaa kawaida. Ndani ya siku 7 utaanza kuona matokeo. Baada ya wiki moja utaanza kupima. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana pamoja na mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, au hii nimeshataja. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, macho. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kuondoa mikosi mikosi hii ya kesi kama nilivyotaja hapa. Na tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, bawasiri, matatizo sugu mbalimbali, dawa za mvuto. Unataka kupendwa na kila mtu, hata adui yako atakuchukia vipi, akikuona hawezi kufanya chochote, hata kama mtu alikuwa amekusudia kufanya ubaya wote. Hii dawa ya mvuto ni pia ni dawa ya kinga, kukinga na mikosi mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi atulie akupende. Wakati mwingine anaweza kaa anafanyia vurugu, kumbe tu amefanywa madawa ya kuchukia. Lakini pia wakati mwingine ukiona mtu anakuchukia, jaribu pia na wewe kusafisha nyota yako. Nimeshafundisha dawa za kusafisha nyota nyingi tu. Na tunatuma popote duniani. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante kwa kunitazama. Bye.